Wanachama wa Yanga nchi nzima, kokote ninapokwenda, na sio hapa tu, hata nje ya nchi, na washabiki. Na hapa sio tu watu wa Yanga peke yake, watu wa mpira wamekuwa wameendelea kuniunga mkono, wameendelea kuniombea, wameendelea kunitia nguvu, na neno lao kubwa subira. Na mimi napenda kulitumia hapa, subira. Subira. Likikukuta jambo, tanguliza sana subira. Iwe msiba umefiwa, iwe changamoto yoyote ile, iwe maradhi, iwe kitu chochote kile, basi litumieni sana neno subira. Sisi kwenye Qur'ani tumeambiwa inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kusubiri. Kutokea jambo, najua utasheki binadamu, lakini fanya subira, litapita tu kama ambavyo mengine yamepita. Kwa hiyo niwashukuru sana washabiki na wanachama wa Yanga na clubs nyingine. Unaona kwenye social media hamu yao ya kutamani siku adhabu imalizike urudi. Lakini siache kuwashukuru na nyinyi wanahabari. Tulifanya kazi kwa miaka mingi kwenye mpira. Wako ambao kwa namna moja au nyingine kwa kunipigia, kusikia maoni yangu katika jambo fulani, hata katika shughuli zangu nyingine za kijamii, mmekuwa mmeniunga mkono. Mnahitaji neno asante kutoka kwenye kinywa changu. Nisiache kumshukuru bosi wetu Ghalib Said Mohamed na GSM yake. Unajua it's not easy mtu afungiwe miaka miwili uendelee kumlipa. Yaani kakaa nyumbani kwake unamlipa tu. Sio rahisi. Wameendelea kunilipa, afu cha ajabu wakaniongezea mshahara mwaka jana na mimi nimefungiwa, na wakaniongezea na mkataba mpaka 2026. Mkataba wangu mimi ulikuwa unaisha 2025, waka extend tena mpaka 2026 na mshahara wakaongeza. Mpaka nikajiuliza, kabla Ghalib, mimi sifanyi kazi. Sifanyi kazi, ndo niletea hapa. Vipi? Asema hapana. Kuna kazi unaifanya nje ambayo sisi tunaijua, inatusaidia na inapeleka brand yetu, lakini bado umeendelea kuisupport klabu yako. Kwa hiyo nimshukuru sana Ghalib, sana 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 sana. Juzi akanambia, bwana, Mungu akijalia nataka tukae nikupe mkataba uwe brand ambassador for life. Sije nikamwambia hamna mkataba wa hivyo duniani. Yaani mimi nina mkataba wa maisha. Akaambia kwa sababu kuna kazi tunataka twende tukaifanye. Sasa huu mkataba, nikamwambia basi katika utani lakini. Kwa hiyo naye namshukuru sana ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu, bosi wetu wa Young Africans, bosi wa GSM Ghalib Said Mohamed na familia yake. Lakini katika kipindi hiki kigumu, moja ya changamoto ilikuwa ni kupoteza baadhi ya shughuli zangu za kibiashara, hususan endorsements. Lakini mimi pamoja na kwamba nimepita katika kipindi hiki kigumu cha miaka miwili, nilipata bahati. Wakati mwingine sio ujuzi wangu wala sio uwezo wangu, ni bahati na ni matakwa ya Mungu. Ndio kipindi ambacho endorsement zimekuja kwa wingi sana kuliko kipindi changu chochote katika maisha yangu. Wala si ufahari wangu, wala sio kujua kwangu, wala sio kwamba mimi ni hodari sana, isipokuwa Mungu. Wakati mwingine najua Mungu anatoa kwa anayemtaka kwa wakati alioupanga yeye. Kwa hiyo niwashukuru makampuni yote niliyoendelea kufanya nayo kazi, mengine kabla sijafungiwa, mengine baada ya kufungiwa yamekuja, yamenipa support, yamenifanya maisha yangu kusema ukweli, sisemi marahisi, lakini wamesaidia kunipunguzia makali ya maisha kwa kiasi kikubwa sana. Hata ukisikia Haji yuko New York, Au Haji yuko Paris na Zailisa mkewe, basi ni endorsement zile ndio zinanipa nguvu ya kuweza kupata hata muda wa kupumzika na familia na kuenjoy. Kwa hiyo nashukuru sana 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 brands zote ambazo nimeendelea kufanya kazi, na nawaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa spirit ile ile, kwa nguvu ile ile ya kutangaza bidhaa zao. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, na mimi nijipongeze. Hitaji ujasiri kukaa nje miaka miwili. Kwa na mimi najipongeza kwa ujasiri wa kuvumilia, wa kustahimilia, wa kuwa na subira. Si rahisi watu kujipongeza wenyewe, lakini katika hili lazima niseme na mimi nastahiki kujipongeza. Subira, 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 subira. Na nyinyi katika hili ni waase wadogo zangu, wekeni sana subira katika kila jambo. Kila jambo likikutokea basi weka subira. Muombe Mwenyezi Mungu alafu tanguliza subira. Inshallah lita. Baadaye wanasheria wetu walipokata rufaa ikapunguzwa adhabu ya kutoka milioni 20 mpaka milioni 10. Ni waarifu tu kwamba nimelipa fine ya shilingi milioni 10 TFF na tumewasilisha taarifa zetu za kulipa zikiambatana na risiti. Na kwa bahati nzuri, bahati mbaya kwanza juzi hawakuwepo, nadhani ofisini watu wetu walikwenda wakawa wameshachoka, lakini leo wamepokea barua yetu ikiambatana na hizo risiti za malipo ya shilingi milioni 10 nilipa kupitia benki ya CRDB kwenye akaunti yao. Wamepokea na wamegonga muhuri, alhamdulillah. Niwaombe tu tufungue new page, yaliyopita yamepita, tunahitajiana wote, tuupeleke au tuzidi kuupeleka mpira wetu mbele, tuboreshe pale tunapodhani tunaweza kuboresha, tusahihishane pale tunapoweza kusahihishana, lakini tupeleke nguvu kwa faida ya mpira wa nchi. Mpira sasa umepata mwitikio mpya katika taifa letu, hususan kwenye level ya vilabu. Simba na Yanga pamoja na Azam na timu nyingine zinafanya vizuri sana, na hasa tunakwenda kuandaa AFCON. Tunahitaji tuitangaze nchi yetu, tunahitaji tufanye mashindano yatakayokuja 2027 yawe na ubora pengine kupita mashindano yoyote huko nyuma. Mimi binafsi, Mungu akitujalia uhai na majaliwa yake, niko tayari kusaidiana na Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba hamasa kwenye AFCON na mashindano yote yanayokuja ndani ya nchi yetu yanakuwa na mvuto wa aina yake. Niko tayari kutumikia klabu yangu ya Yanga. Niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga watanambia unakwenda kuwa nani. Subiri viongozi, kamati ya utendaji irejee wao. Sasa hilo ni jukumu lao, sio langu.